Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwanahabari Digital, karibu katika uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, na leo tupo na gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Wamachinga. Tukianza na gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele yaandikwa Msigwa, chini ya Rais Samia hakuna mradi mkubwa utakaosimama. Msigwa awapasha wanaopiga vijembe kusuasua kwa miradi ya kimkakati. Asema serikali haitaacha kutekeleza miradi hiyo licha ya changamoto za kiuchumi duniani. Majaliwa, Rais Samia yupo bega kwa bega na wabunifu nchini. Awapongeza vijana wa Kitanzania walioshika nafasi ya pili mashindano ya Global Robot Challenge. Awaahidi serikali kuwaendeleza zaidi katika kukuza uwezo wao ili kuendelea kuiwakilisha taifa. Watu 560 waambukizwa kipindupindu Malawi, Tanzania kujihadhari. Watano wafariki ajalini Kilimanjaro, wanne wajeruhiwa. ACT Wazalendo waitaka serikali kuja na mkakati wa kumaliza deni la ndani. Hizi ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanahabari, na tukihamia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Wamachinga, habari kubwa kabisa yaandika Rais Dr. Samia akoshwa na ukuaji wa teknolojia nchini. Atoa pongezi kwa vijana wa Kitanzania kwa kufanya vyema nchini Uswizi. Tanzania ashika nafasi ya pili katika mashindano ya Global Robot Challenge. Majaliwa itaka wizara imarishe utaratibu wa kuwatambua na kuwaendeleza wabunifu. Profesa Mkenda awataka wazazi kuacha kuwaficha watoto wenye mahitaji maalum. ACT Wazalendo watoa pendekezo kwa serikali kwa kuhusiana na deni la taifa. Wamachinga Morogoro walia na kuharibiwa kwa miundombinu mvua kubwa zilizonyesha. Msigwa, serikali haitaacha kutekeleza miradi mikubwa. Asema Rais Samia amesimama kidete kuhakikisha hakuna mradi utakaokwamia njiani. Asisitiza miradi yote ya kimkakati itakamilika licha ya changamoto za kiuchumi zinazoikumba dunia. Hizi ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Wamachinga, na tukiangalia katika kurasa za nyuma za magazeti yote mawili, tukianza na gazeti la Mwanahabari, habari kubwa kabisa yaandika Mandonga Mtukazi apeperusha bendera ya Tanzania vyema. Simba Sports Club CSKA Moscow watoa sare 2-2 Dubai. Simba yashusha vyuma viwili, kocha Mbrazili atamba. Yanga Sports Club yaachana na Heritier Makambo. Na tukimalizia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Wamachinga, habari kubwa kabisa yaandika Simba Sports Club yatoa sare 2-2 na CSKA Moscow. Ismaili Sawadogo atua rasmi Simba. Yanga kulipa kisasi kwa Ihefu leo. Hizi ni habari zinazopatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Wamachinga, na tumefikia tamati ya uchambuzi wa magazeti. Usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter @MwanahabariDigital. Pia kutufollow katika YouTube channel yetu ya Mwanahabari Digital. Mimi ni Juliet Mlwati.